Yesu Kristo amekuponya.
Look at me. Jesus Christ has healed you.
Gusa ziwa lako.
You can touch your breast.
No pain anymore.
Hakuna maumivu.
Unajisikiaje?
How do you feel?
Sisikii.
Eh?
Sisikii maumivu.
Husikii maumivu kabisa? Husikii?
Hapana, sisikii.
Hapana, husikii. Yalikuwepo au unatutania?
Yalikuwepo. Hapana.
Eh?
Part.
Maumivu yameanza lini?
When has the pain begun?
Kwa mwaka juzi.
Toka mwaka juzi.
Ndio.
Hapo ulipo, je, unayo maumivu?
Do you have the pain?
Hapa nilipo
Hapo ulipo unayo. Kwa maana yake kuna maumivu kwenye ziwa lako.
Where you are? There are pain in your breast.
Okay. Yesu Kristo anakuponya sasa hivi.
Jesus Christ is healing you right now.
Amina.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa hivi hapa baada ya kukuombea tu, Yesu Kristo anaondoa hayo maumivu.
Right now. After praying for you, Jesus Christ is removing the
Amina.
Unamwahidi nini huyu Yesu Kristo?
pain. What do you promise this Jesus?
Naahidi uponyaji na mshukuru kwa kuniponya na naendelea kumwamini mpaka mwisho wa maisha yangu.
Utaendelea kumwamini
Ndio.
You'll keep on believing in him.
mpaka mwisho wa maisha yako.
Ndio.
Mwisho wa maisha yako ni lini?
Hapana.
Okay. Kwa nini usiseme sana namwamini mpaka unyakuo? Au huamini kunyakuliwa?
Kwenye unyakuo.
Kunyakuliwa. Yesu Kristo anakuponya.
Jesus Christ is healing you.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Pain.
Maumivu.
Go!
Nenda.
You spirit of pain.
We roho ya maumivu.
Go!
Nenda.
You spirit of cancer.
We roho ya saratani.
Go!
Nenda.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
You are healed.
Umeponywa.
Yesu Kristo amekuponya.
Jesus Christ has healed you.
Mama, mtazame mimi. Yesu Kristo amekuponya.
Look at me. Jesus Christ has healed you.
Gusa ziwa lako.
You can touch your breast.
No pain anymore.
Hakuna maumivu.
Unajisikiaje?
How do you feel?
Sisikii.
Eh?
Sisikii maumivu.
Husikii maumivu kabisa? Husikii?
Hapana, sisikii.
Hapana, husikii. Yalikuwepo au unatutania?
Yalikuwepo. Hapana.
Eh? Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Mama, tusikie jina lako ni nani na makazi ni wapi?
Jina langu ni Sofia Antoni na natokea Segerea.
Kabla hujafika mahali hapa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na ziwa linauma karibu mwaka wa 3 na mkono upande wa kushoto.
Ziwa lilikuwa linakusumbua karibia miaka 3.
Linauma.
Lilikuwa linauma.
Nimeenda kupima, nimeambiwa haina uvimbe lolote, lakini kila siku linauma. Hata upande hapa mara nyingine unakufa ganzi, lakini ziwa linauma kwa ndani.
Kuwa makini, unanielewa? Unanielewa vizuri?
Kwa muda wa miaka 3 ulikuwa unatafuta suluhisho lakini hukupata.
Maanisha kwa Mungu. Unaona vizuri? Eh?
Nilikuwa bado linanitesa mpaka leo nimeamua kuja kumuona mtumishi wa Mungu.
Unasemaje? Maanisha.
Kwa mpaka hadi unafika mahali hapo ulikuwa una maumivu.
Kuwa makini kwa sababu pige nao.
Hapo maumivu yapo, yanakuwa maumivu na kichomi. Lakini
Lakini sasa hivi baada ya mtu wa Mungu kukuombea
baada ya mtu wa Mungu kuniombea naona maumivu yamepotea, siyaoni tena.
yamepotea kabisa.
Siyaoni tena, maana hata nikishika hivi nasikia maumivu. Nafanya hivi.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Yaani hayo makofi kwa haya mambo makubwa Mungu anayatenda mahali hapo, ungeweza ukapiga shangwe na vigelegele zaidi kwa huyu Mungu. Mama, Mungu amekuponya. Una neno lipi la kuzungumza kwa ambao wanakutazama? Maelfu ya watu wako wengi wanateseka, hawajui wanapata wapi msaada wa Mungu kama ambavyo Mungu amekutendea. Ungependa kuwaambia nini?
Mimi naamini Mungu amenitendea miujiza, kwa sababu tatizo hili nilihangaika nalo sana. Mpaka leo nimefika hapa na nimepona. Nashukuru Mungu kwa kuniponya na naamini nimepata uponyaji. Kwa hiyo watu wote tusikate tamaa. Njia njema kama hizi, tukihangaika sehemu nyingine tukiona hatufanikiwi. Kwa hiyo leo nimeamua kuja hapa na naamini nimepona, kwa sababu hata vichomi sivisikii.
Hauvisikii tena.
Sijavisikia tena.
Wakati ulipokuwa unapitia hiyo hali, ni mambo gani ulikuwa huwezi kuyafanya kwa kipindi hicho?
Kazi zangu kwanza za kawaida siwezi kufanya.
Kwa sababu huu upande mmoja hadi mkono ulikuwa mkono hauna nguvu pia. Kwa hiyo kazi nyingi zilikuwa na shinda. Kwa kupitia leo hapa naona hata nikiinua mkono hivi ndio maana nashika huku. Nihakikishe kama kuna maumivu, lakini sisikii tena. Nahisi kazi zangu nitafanya kama nilivyokuwa nafanya mwanzo.
Kwa hiyo hata mkono huu ulikuwa huwezi ukanyanyua kitu.
Sinyanyui. Unauma kuanzia hapa hadi upande wa maziwa. Kwa hiyo ndio maana nabonyeza hapa nione kama kuna mitoki fulani.
Lakini unapobonyeza
hapana, sisikii.
Hakuna maumivu yoyote.
Maumivu kwa kipindi hiki.
Sasa ngoja tukupe kitu ubebe na mkono huu. Hebu nyanyua hiki kiti na huo mkono. Haleluya! Ongeza makofi, shangwe na vigelegele kwa huyu Mungu. Mama, hakika Mungu amekutendea na hata sasa umenyanyua. Na uliponyanyua unajisikiaje sasa mkono wako?
Na usikia uko vizuri. Hauna maumivu tena.
Hakika Mungu amekuwa ni mwaminifu. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Mungu mwenye uweza.